Ni raha isiyo na kifani kwa kijana kuhitimu kutoka chuo kikuu au taasisi yoyote ile ya mafunzo, kwani sasa amejihami na taaluma fulani ili kujitosa kwenye sekta ya ajira. Lakini jinsi mambo yalivyo sasa nchini, kwa hali ngumu ya uchumi na watu wanaotafuta kazi kuwa wengi, taswira inabadilika. Masi ni mmoja wa vijana aliyepitia changamoto sihaba akitafuta ajira, na alipoipata,
Tukaamua kazi lazima kwanza mtu akuwa amemaliza degree, masomo na ako na degree ndio aweze kuendelea kufanya kazi. Kwa hivyo ikabidi nitoke kwa hiyo kazi. Kwanza nikamaliza degree yangu Nairobi University. Kisha sasa nikatafuta kazi ingine ya kufanya. Niliporudi kazi zilikuwa na shida kupata.
licha ya kuhitimu katika somo la mawasiliano, ilimbidi kugeuza nia baada ya kutembea mno akitafuta kazi aliyoisomea, kwani sekta hiyo tayari ilikuwa na watu wengi na wote wanaong'ang'ania nafasi chache, na kujitosa katika ajira ya uchapishaji wa nembo, kazi ambayo hakuisomea wala kufikiria, ili mradi tu asilale njaa.
Ikawa tunaingia kwenye field ambayo okay, mnajua, lakini transition ilikuwa lazima ukuwe sure.
Japo alifanikiwa baada ya kubadilisha taaluma, tayari alikuwa ashapoteza muda kwa kusomea stashahada au diploma kwa miaka 3, shahada ya chuo kikuu kwa miaka 4 na muda wa miaka 7 kutimia bila mafanikio. Ni taswira inayowagubika vijana wengi wanaosomea taaluma na kisha kubakia taabani unapowadia wakati wa kutafuta ajira. Aidha, baadhi wanakuta kwamba kilichofunzwa darasani sicho kilichoko kwenye hali halisia katika sekta hiyo, na changamoto za kutekeleza majukumu ya taaluma hiyo kuwa magumu mno.
I think ile sana mambo ambayo inafunzwa watu ni, mingi ni theory, sio practical. Practical ni kama it's assumed sana, bora upite mtihani.
Kadhalika, wengine hubadilisha nia baada ya kupata kwamba taaluma yao haina malipo makubwa kama walivyotarajia na kuanza kusaka kazi nyinginezo. Kwa wengine, kubadilisha taaluma ni kwa hiari tu wanapogundua kipawa chao hakiambatani na taaluma aliyoisomea. Peter Wakaba alikuwa mwalimu kabla kujiunga na utangazaji.
Nyakati hizo mtu hakuwa anachagua kile waenda kusoma university. Kile ambacho utaitiwa kulingana na marks na zile ambazo umepata ndicho utaenda kufanya. Sasa mimi nikaitiwa kusomea walimu English literature.
Kwake yeye, shinikizo la wazazi mara kwa mara husababisha vijana kufuata amri ya wazazi na kupoteza muda tu, muda wanapogundua kwamba kazi hiyo walioshinikizwa kuisomea hawaiwezi tena.
Shida ile iliyopo leo ni hali ya kiuchumi nchini Kenya, na mbali na matakwa ya mwanafunzi, wazazi pia inabidi watilie maanani mtoto wao kupata kazi ambayo itamwezesha kujikimu kimaisha.
Ni taswira mbalimbali zinazoshinikiza mtu kubadilisha taaluma, lakini swala kuu hapa ni je, silabasi au miundo ya elimu kutayarisha vijana kwa soko la ajira, biashara binafsi au kazi waliomdhamiria kufanya ni dhabiti kuhakikisha hawapotezi muda wakitapa?